Bumper.
Bumper to bumper, girl I go follow you bumper to fender.
Bumper to bumper.
Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Bumper to bumper.
Combination Sounds.
Yes, mambo vipi? Hii ni Jimbo TV, online TV. Na leo tuko na mgeni hapa ambaye atajitambulisha mwenyewe ni nani katika kipindi cha Bumper to Bumper ambacho kinaletwa kwako kila siku ya Jumatatu na Sido Kapa. Kwa hiyo leo nimemshikilia mzee mzima Sido Kapa, shout out sana. Tuko eneo moja la kujidai linaitwa Kefarabi Kapa, opposite Pandia. Kwa hiyo kwa wale wanangu wote ambao mnapenda mambo mazuri, ukipata nafasi kama hii unakuja sehemu kama hii unajidai. Mambo vipi?
Fiti sana.
Inakuwaje? Naona furaha imezidi.
Imezidi sababu mambo mazuri.
Yeah. Naomba ujitambulishe, we ni nani na unajishughulisha na nini sana sana?
Mi naitwa Rahma, Rahma Yusuf. Kwa sasa nasoma, sijamaliza shule bado. Nasomea ndege.
Wow. Anaitwa Rahma Yusuf, anasomea ndege. Au unadhani ni kitu gani kimenileta hapa labda?
Obviously about Masozi, the video song.
Yeah, so kama ulivyosikia, track mpya ya KingsMusic ambayo imetoka juzi inaenda kwa jina la Masozi. She was the vixen katika hiyo video. Naomba umsikilize kwa makini ujue ana yapi ya motomoto kutuelezea. So kwanza tunataka kujua background yako, umetokea wapi na yani ilikuwaje kwaje huko nyuma mpaka ukafikia hapo kufikia kufanya video ya Masozi.
Mimi nakaa hapa Mombasa, natokea Old Town. Video ya Masozi, kusema ukweli, my friend, rafiki yangu alinipigia simu. Akanambia Ali yuko hapa Mombasa anatafuta msichana mrembo wa kutokea kwa video yake. So nikamwambia siwezi kufanya hiyo video sababu sijazoea, ni mara ya kwanza. But alinilazimisha fanya, huwezi jua mbeleni kutatokeaje, itakuwaje. So nikamshauri mamangu na dadangu, akanambia jaribu uone venye itakuwa, then nikakubali kufanya.
So huyo rafiki yako ambaye alikuelezea hiyo kwamba kuna Ali anataka kufanya hiyo video, was it ilikuwa ni just uapia ama ilikuwa ni some, kama business unafaa utokee alafu kuna maelewano pale ndani?
Maelewano yalikuwa, walisema watanilipa na mimi ndo nafaa nikuwe main queen kwa hiyo video.
Unaweza kutuambia labda ni dau la pesa ngapi ambao walikupatia?
Sidhani naweza kuambia hiyo.
Na ulijisikiaje wakati unamjua Alikiba ni msanii mkubwa sana East Africa na hata Afrika nzima, the time unaambiwa kwamba Ali anataka kukushirikisha kwenye video yake, what was your feeling?
Kusema ukweli, I felt good. Nilifurahi kwa sababu hiyo ni kitu yenye ingenipatia baadaye mambo mazuri zaidi. And Ali hakuwa anajua kama ni mimi ndo naenda kufanya, niliwatumia tu picha yangu, but I was excited and nervous too.
Kama unavyosikia, hizo ndo feeling alizokuwa nazo wakati anaitwa pia kwenye video ya Alikiba. Labda upande mwingine, familia yako, marafiki zako, baada ya ile video kutoka walikuchukuliaje? Yaani status yako iko vipi sasa hivi?
Kusema ukweli, watu wameipa upendo sana hiyo video, wameipenda, wanaiweka kila mahali, napata message kila mahali, si Instagram, WhatsApp. People really liked the video kwa sababu pia iko nzuri.
Iko nzuri sababu pana mtoto mzuri hapo ndani. Okay, kama unavyosikia hapo, tunazidi kumuuliza maswali mawili matatu. Video ile imefanywa ni ngoma ya Cheed na K2GA, Alikiba ameingia tu kwenye chorus. Naomba unielezee character za wale watu wawili ukifanya nao kazi wako vipi? Hasa hasa K2GA na Cheed, sababu ni wageni katika industry. Watu wanataka kujua wakoje, their behaviors, wana behave vipi, ni wale watu kwamba wakiona mrembo wanambabaikia, something like that, ama ni watu cool?
Kusema ukweli, mwanzo nilikuwa nikipatana na K2GA, niliona naye sana. Ni mzuri sana, ni mpole, ana mambo mengi na pia Cheed wako na heshima wote. They are friendly, they are nice and respectable. Ni watu wazuri sana.
Yeah, so na hii kazi ya video vixen ama video queen Ni kazi ambayo ilikuwa katika kichwa chako ama imetokea tu kama hivyo?
Kusema ukweli imetokea tu hivyo.
So una azma kwamba utaendelea, kwa sababu tunaona video queen wengi wametajirika sasa hivi. Ukiangalia kama Hamisa Mobetto sasa hivi ni mtu mkubwa mpaka amefikia kutoa nyimbo zake. Ukiangalia Vera Sidika the same. Wapo wengi ambao tunaweza wataja. Je, una azma ya kuendelea na kuwa mkubwa?
Kiukweli nikipata nafasi naweza kuendelea. But pia ita depend ni video za aina gani nitafanya.
So kuna masharti kwamba video unazozitaka ziwe aina hii.
No, yani ningependa kufanya video yenye kila mtu anaweza kuangalia, yenye kidogo yenye heshima, popote inaonekaniwa.
So kwa wale wasanii wa chini ambao wanakuangalia na wanatamani kufanya video na wewe, je, hiyo nafasi hiyo ipo ama unafanya tu na mastaa peke yake?
Kiukweli hii ndo mara yangu ya kwanza na sikuwa nimepanga, so siwezi jua mbeleni kutakuwaje, lakini a chance ikitokezea nitafikiria pia, nitajua.
Labda mtu aeke dau la pesa ngapi labda, sababu tumemsikia kama Tanasha alotokea kwenye Nagaramia, yeye amesema kwa pia kwenye video yako lazima umpatie dau la si chini ya 100,000 ya Kenya. So wewe labda dau lako likoje?
Dau langu kiukweli kwa sasa sijafikiria, but then nikipata chance mbili tatu ndo nitaweza kujua.
Uko na management ambao anakumanage?
Management, not really kwa sasa, ni mimi.
Yeah, huyo ni Masozi ukipenda, anajaribu kutupatia matamu matamu hapa, kutuelezea experience nzima ya video ya Masozi. Tuko maeneo ya Cafe Arabica ambapo tunamuoji video queen wa Masozi. Labda swali tu la kiuzushi uzushi, uko na relationship sasa hivi? Sababu sasa hivi unaona umetokea kwenye video, obvious vijana wengi itakuwa wanakusumbua. Je, yani status yako ikoje ya relationship?
Kiukweli yeah, nipo na mtu, I'm in a relationship. A serious one though. Yeah.
Nice. Na alichukuliaje ile video your guy?
Ni mtu wa kuelewa, so he was excited kweli. Aliniambia sawa fanya, hauwezi jua itakuwaje ndo mwanzo wako unaanza. He's excited na ako sawa tu.
Oh, that's nice. So wale mafisi mafisi kumeblokiwa huku. So Rahma, tunataka utuambie kwa nini ulikubali kufanya kazi na KingsMusic. Kitu gani kilikupelekea ukubali kabisa?
KingsMusic. Nilikubali sababu kusema kweli Ali anapendwa na kila mtu. Alafu pia anaonekana yani nyimbo zake ni nzuri za kistaarabu, hazina mambo mengi, sijui hivi vile, na inaangaliwa na kila mtu, ni family, ni watoto, ni wazee, ni vijana, hivyo tu.
Na baada ya nyimbo ya Masozi kutoka, kwa sasa hivi ina almost kama wiki moja hivi, na imefanya vizuri kwenye YouTube by the way, imechukua trending number 2 for almost 3 days ama 4 days kufikia sasa hii. Number 1 imekuwa Kadogo, number 2 imekuwa Masozi. Hii imekupatia experience gani? Kwanza kutokea kwenye video ya KingsMusic na sasa hivi iko trending number 2. Hiyo inakupatia vipi? Yaani huku mtaani watu wanakupokea vipi? Imekujenga vipi? Yule Rahma wa zamani na huyu Rahma wa Masozi, tofauti ni nini?
Tofauti nikipita mahali hivi sehemu, kuna watu wenye wananifahamu wananiita Masozi. Sasa kuna sehemu zingine siwezi enda kukaa kwa sababu wananiita, Masozi, huyu Masozi, ama mtu ananiambia, Masozi, naweza piga picha na wewe, kitu kama hiyo, alafu najihisi kama nimeendelea kidogo angalau.
Okay, tunafahamu kwamba tarehe 26 timu nzima ya WCB watakuwa Mombasa kwa Wasafi Festival. Hii tuichukulie kwa upande mwingine kwamba je, WCB wakihitaji kufanya project na wewe, wako hapa Mombasa wanataka kufanya project na wewe, je, utakubali?
Kama nilivyosema, inategemea video ni aina gani. Kazi siwezi kusema siwezi kufanya hivi, risk inapata, pale itanipeleka nitafanya.
So utaangalia ni video aina gani? Okay. Mavideo vixen wengi wanaishia kuwa na wasanii. Ukiangalia Tanasha sasa hivi yuko na Diamond, Ukiangalia Hamisa Mobetto alikuwa hapo hapo the same, Vera Sidika alikuwa na Otile Brown. So kiupande wako hii ikoje? Kuna msanii ambaye sasa hivi anakunyemelea, na je, kuna msanii ambaye labda unatamani kuwa naye kwa relationships?
Hata kama yupo ananifuatilia, but then kama nilivyosema niko kwa relationship na nimeridhikia hapo. So
So maswala ya kugroove na mastaa, Rahma, ma video vixen wengi kando na kuwa ma video queen wana kazi zingine zingine ambazo wanazifanya. Je, kiupande wako hii imekaaje? Kwa miaka 5 labda will you just stick kwa hiyo video queen ama una mipango mingine ambayo unatarajia kuifanya?
kabla ya hii video queen nilikuwa nasoma. So I think nitaendelea na kenye nilikuwa nafanya kusoma hiyo career yangu, na pia hii video vixen kama opportunities ziko pia nitashikilia. Siwezi jua nitaishia wapi.
Inasemekana kwamba video ya MASOZY kuna time viewers ziliganda, ikawa comments zinaongezeka, subscribers wanaongezeka, lakini video yenyewe viewers haziongezeki. Unadhani ni kwa nini ilitokea kitu kama hiyo?
Kiukweli time hiyo sikuwa nafuatilia nikiangalia. Maybe naweza sema ilivyotoka Kadogo, unajua watu wanakimbilia kuona ni kitu gani kingine kimefanyika kipya. Maybe.
Na unamzungumziaje Alikiba sasa hivi ana brand ya Mofire, ana KINGSMUSIC, at the same time ni mchezaji wa mpira, at the same time bado anafanya usanii ama ni mwimbaji. Hivi vitu vyote unadhani anaweza akavimanage kulingana na vile ulivyokaa naye ukamuona tabia zake?
Ali sikukaa naye sana hivyo, but nilivyomwona hiyo dakika chache ni mtu mzuri na alianza kitambo mpaka alipofikia hapa na bado anaendelea. Mungu akipenda atazidi tu, anaweza kuhandle mambo yake.
Nina imani shabiki wetu wa Jimbo TV angependa kujua, je, video ya MASOZY ndo video yako ya kwanza kuwa video queen? Na je, zipo video zingine ambazo watarajie kukuona ndani?
MASOZY ndio video ya kwanza niliko ndani, but then like kuna kusema kweli hakuna watu wawili watatu wamekuwa wakiniuliza kama naweza kutokea kwa video zao, but then bado sijakubaliana, bado nafikiria.
Kwa nini hujakubaliana nao?
Hivyo tu sijakubaliana bado.
Dau ni dogo ama shida ni nini? Unataka mastaa, nimekuona.
Si mambo na mastar, but then like after two MASOZY ilivyokuwa released, I was excited for MASOZY. So mtu ananiambia, okay, I have a friend. So mtu ananiambia, hutaki kutoa na huyu mtu fulani kama director wake anamwongelea hivi na hivi. So sikupata time ya kuongea nao sana hivi na hivi, na huku pia kuna kama watu wengine wananitext maybe nifanye modeling ya manguo ama nini kitu kaa hiyo. So bado nafikiria, sitaki kushika hiki alafu na kingine kinatokea.
Baada ya video ya MASOZY kutoka, I think itakuwa hilo ndo jina ambalo watu wengi wanakuita hivyo, wakikuona MASOZY MASOZY. Hii inakaaje kwako watu wakikuita MASOZY?
Haikai vibaya, najihisi vyema sababu MASOZY ni jina zuri pia, yani ukiangalia yenyewe inahusu kitu kizuri, so I feel good.
At the end of the day, katika ile video alikuwa na Cheed. Cheed ndo alikuwa wa kwanza pale. According to video inavyoanza, alipiga verse 1 na ndo akaonekana yuko na wewe. Baadaye K2GA akaja akakuchukua. Sasa hivi ukiambiwa uchague katika wale wawili unachukua nani?
Kuchaguaje kwa video ama reality?
Yeah, in reality like upewe hiyo chance kwamba hebu chagua katika hawa wawili.
Wote ni marafiki zangu.
Chagua mmoja.
Wote ni marafiki zangu, naweza sema hivyo, siwezi chagua yeyote.
Okay. So anakwambia wote ni marafiki zake. Au ungependa ku acknowledge nani siku ya leo katika hii interview?
First my makeup artist Laura, and then like my mom amenivisha hivi.
So mom ndo amekuchagulia nguo.
Yeah, she always does that for me.
Na ni nani alifanya makeup ya kwenye video ya MASOZY?
MASOZY mwenye amenifanyia leo ndo alinifanyia hiyo siku, anaitwa Laura.
Nimeshukuru sana kujuana na wewe. Labda una chochote cha kutueleza zaidi? Tukikutaka tukupate vipi? Maybe msanii anakuhitaji katika video yake, hizo procedures ambazo anafaa afuate ni procedure gani?
Kama mtu ananihitaji anaweza tu kunitafuta kwa page yangu ya Instagram, niko active hapo, atanipata.
Okay, kama ulivyosikia unamfuata kwenye page yake ya Instagram. Hujatuambia Instagram unatumia jina gani?
Rahma Yusuf 21.
Rahma Yusuf 21. Kwa hiyo wale wote ambao wanamhitaji mtaingia kwenye Instagram mumpate kwa jina la Rahma Yusuf 21.
Bumper to Bumper.